On issues of running mate and where the running mate will come from, we hold the view that the issue of a running mate and the region where the running mate will come from is not a priority to the people of Kenya at this point.
Ni usemi unaonekana kukinzana na matarajio ya wengi kuhusu naibu wa rais Daktari William Ruto kumpata naibu wake kutoka mlimani. Seneta Profesa Kithure Kindiki anakisiwa kuwa atanafasika kupata wadhifa huo ikiwa ni njia moja tu ya kujaza kikapu cha naibu wa rais kutoka mlimani.
I've elected to work with William Samoei Ruto and support him as our candidate for the choice or for the post of president in next year's general election.
Ikumbukwe kwamba viongozi wengi kutoka kaunti ya Meru, Tharaka Nithi na Embu wamekuwa wakidai lazima wapewe nafasi za ngazi ya juu kwenye serikali baada ya kaunti za Mlima Kenya Magharibi kunufaika na wadhifa wa urais kwa muda wa zaidi ya miaka 20. Kwingineko, baada ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kusema hawanii wadhifa wowote kwenye siasa za mwaka 2022, pia anaonekana kuwa chaguo tosha la naibu wa rais. Mbunge Moses Kuria amekuwa akionekana kuwa kibaraka cha naibu wa rais Daktari William Ruto. Hii ni kufuatia chaguzi ndogo maeneo ya Juja na Kiambaa zilizoonekana ni mikakati ya kuuzima moto wa chama cha Jubilee Mlimani.
Lakini hii Hustler Nation tumeshaamua.
Mwaka wa 2013 Musalia Mudavadi aliwania kiti cha urais na kumchukua mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni kama naibu wake, ila hakufanikiwa kupata mgao tosha wa Mlima Kenya kumfanya awe rais. Kwa mara ya pili sasa, Musalia Mudavadi amezuru kaunti ya Nyandarua na Nyeri, ikionekana kuwa kuna uwezekano wa ushirikiano baina ya Musalia Mudavadi na gavana wa sasa wa Nyandarua Francis Kimemia.
Ukija kutembea hapa uuze sera, policy zako za uchumi za kusaidia wamama, kusaidia vijana wetu.
Kwingineko, kinara wa ODM Raila Odinga pia alidhihirisha uwezekano wake wa kumpata naibu wake kutoka mlimani. Mfanyi biashara Jimmy Wanjigi anaonekana kuwa miongoni mwa wale watakaonafasika kupata wadhifa huo.
Mimi niko open kufanya na watu wa Mlima Kenya.
Hali kadhalika kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akiwa ameeleza wazi azma ya kuwania urais kwa kuwa bora zaidi miongoni mwa wana OKA, swala la kumpata naibu wake kutoka mlimani ni la kuangaziwa kwa makini, haswa kutokana na kuwa hajaeleza wazi na amegumbikwa na wimbi la kuwa ndani ya OKA. Zablon Macharia, Undugu TV.